Fullshangwe TV, habari zaidi.
Taarifa kwa umma kuhusu uchaguzi mdogo wa majimbo ya Konde mkoa wa Kaskazini Pemba na Ushetu mkoani Shinyanga. Tume ya Taifa ya Uchaguzi imepokea barua kutoka kwa Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yenye kumbukumbu namba CEA.137 mkwaju 400 mkwaju 02 mkwaju 111 ya tarehe 16 Agosti 2021 akiitaarifu kuhusu kuwepo kwa nafasi wazi ya ubunge katika jimbo la Ushetu mkoani Shinyanga. Nafasi hiyo inatokana na kifo cha aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Elias John Kwandikwa wa Chama cha Mapinduzi CCM. Taarifa hiyo ya Mheshimiwa Spika ni kwa mujibu wa kifungu cha 37 kifungu kidogo cha 3 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura 343. Aidha, itakumbukwa kuwa tarehe 2 Agosti 2021 ilitoa taarifa kwa umma kuhusu kuwepo wazi kwa jimbo la Konde lililopo katika wilaya ya Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba kutokana na mbunge mteule wa jimbo hilo ndugu Sheha Mpemba Faki kujiuzuru. Taarifa hiyo ilieleza kuwa tume ilipokea barua yenye kumbukumbu namba CMM mkwaju T.40 mkwaju volume 1 mkwaju 72 ya tarehe 2 Agosti 2021 kutoka Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM ikitoa taarifa ya kuwa mbunge mteule wa jimbo la Konde ameandika barua kueleza kwamba hakuwa tayari kuwakilisha wananchi wa jimbo la Konde kutokana na changamoto za kifamilia. Kutokana na hatua hiyo, tume ilitangaza jimbo hilo kuwa wazi kwa kuwa mbunge huyo mteule alikuwa bado hajatangazwa katika gazeti la serikali kwa mujibu wa kifungu cha 81 che kifungu kidogo cha 3 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura 343. Awali mnamo tarehe 18 Julai mwaka 2021, tume iliendesha uchaguzi mdogo katika jimbo la Konde kujaza nafasi iliyoachwa wazi kutokana na kifo cha aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Hatibu Said Haji kupitia chama cha Alliance for Change and Transparency ACT Wazalendo. Katika kujaza nafasi hizo, tume imepanga ratiba ya uchaguzi mdogo wa jimbo la Konde mkoa wa Kaskazini Pemba na jimbo la Ushetu mkoa wa Shinyanga kama ifuatavyo. Wagombea kuanza kuchukua fomu za uteuzi ni kuanzia tarehe 13 hadi tarehe 19 Septemba 2021. Uteuzi utafanyika tarehe 19 Septemba 2021. Kampeni za uchaguzi zitaanza tarehe 20 Septemba hadi tarehe 8 Oktoba na siku ya uchaguzi itakuwa ni tarehe 9 Oktoba. Tume ya Taifa ya Uchaguzi inavikumbusha vyama vya siasa na wadau wote wa uchaguzi kuzingatia sheria, kanuni, maadili ya uchaguzi, taratibu, miongozo na maelekezo yatakayotolewa na tume katika kipindi cha uchaguzi mdogo. Asanteni kwa kunisikiliza. Aidha, itakumbukwa kuwa tarehe 2 Agosti 2021 ilitoa taarifa kwa umma kuhusu kuwepo wazi kwa jimbo la Konde lililopo katika wilaya ya Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba kutokana na mbunge mteule wa jimbo hilo ndugu Sheha Mpemba Faki kujiuzuru. Taarifa hiyo ilieleza kuwa tume ilipokea barua yenye kumbukumbu namba CMM mkwaju T.40 mkwaju volume 1 mkwaju 72 ya tarehe 2 Agosti 2021 kutoka Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM ikitoa taarifa ya kuwa mbunge mteule wa jimbo la Konde ameandika barua kueleza kwamba hakuwa tayari kuwakilisha wananchi wa jimbo la Konde kutokana na changamoto za kifamilia. Kutokana na hatua hiyo, tume ilitangaza jimbo hilo kuwa wazi kwa kuwa mbunge huyo mteule alikuwa bado hajatangazwa katika gazeti la serikali kwa mujibu wa kifungu cha 81 che kifungu kidogo cha 3 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura 343. Awali mnamo tarehe 18 Julai mwaka 2021, tume iliendesha uchaguzi mdogo katika jimbo la Konde kujaza nafasi iliyoachwa wazi kutokana na kifo cha aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Hatibu Said Haji kupitia chama cha Alliance for Change and Transparency ACT Wazalendo. Katika kujaza nafasi hizo, tume imepanga ratiba ya uchaguzi mdogo wa jimbo la Konde mkoa wa Kaskazini Pemba Na jimbo la Ushetu mkoa wa Shinyanga kama ifuatavyo. Wagombea kuanza kuchukua fomu za uteuzi ni kuanzia tarehe 13 hadi tarehe 19 Septemba 2021. Uteuzi utafanyika tarehe 19 Septemba 2021. Kampeni za uchaguzi zitaanza tarehe 20 Septemba hadi tarehe 8 Oktoba na siku ya uchaguzi itakuwa ni tarehe 9 Oktoba. Tume ya Taifa ya Uchaguzi inavikumbusha vyama vya siasa na wadau wote wa uchaguzi kuzingatia sheria, kanuni, maadili ya uchaguzi, taratibu, miongozo na maelekezo yatakayotolewa na tume katika kipindi cha uchaguzi mdogo.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.